Matarajio yangu katika bajeti hii ni kwamba itakuwa ni bajeti ya kipekee, kwanza kwa sababu ni mwaka wa kwanza wa serikali ya awamu ya tano, lakini pia ni mwaka wa kwanza utekelezaji wa mpango wa maendeleo wa miaka 5, lakini pia ni mwaka wa kwanza wa kutekeleza malengo ya maendeleo endelevu ya kidunia. Kwa hiyo ni mwaka wa kipekee sana. Tunatarajia hii bajeti imkomboe mwanamke. Na ninaposema imkomboe mwanamke, na maana kwamba zile kero za wanawake hasa katika huduma za jamii, kwamba maji, wanawake kutembea masaa 8 wanatafuta maji, tunatarajia hii bajeti kwa kiwango kikubwa iangalie swala hilo. Lakini vile vile afya ya uzazi, wanawake kufa kwa sababu wanakwenda kuzalisha nguvu kazi, hilo halikubaliki. Tunatarajia bajeti hii italiangalia hilo kwa kiwango kikubwa. Na vile vile watoto wetu wa kike kuacha kwenda shule kwa sababu shule hakuna maji wakati wako kwenye siku zao za mwezi, kusema kweli hilo pia tunatarajia bajeti hii iweze kuliangalia. Tunaposema Tanzania ni Tanzania ya viwanda, tuone basi hivyo viwanda vikiboresha huduma za jamii pia ili kumuondolea mwanamke kero.
Mie kwa mtazamo wangu wa hii bajeti sio mbaya, ni bajeti nzuri, lakini nahisi nguvu zielekezwe zaidi katika ukusanyaji wa mapato, kwa sababu bado mianya ya kukusanya mapato iko mikubwa na jitihada za kukusanya mapato bado hazijaonesha nguvu. Kwa hivyo inatakiwa ifanyiwe nguvu ya ziada katika ukusanyaji wa mapato, kwa sababu ukitizama tofauti itakuwa ni kubwa kama hatutakusanya mapato. La pili, tuna mpango huu wa kuifanya Tanzania iwe nchi ya viwanda. Unajua, katika ujenzi wa viwanda vikubwa vikubwa kunachukua muda kidogo. Kwa hivyo vile vile tusiache nafasi nyingine ndogo ya kuanzisha hivi viwanda vyetu vidogo vidogo ambavyo navyo vitatoa ajira kwa baadhi ya wananchi. Baada ya hapo na hivi viwanda vikubwa ambavyo tunavitegemea katika miaka 5, kwa sababu vinaweza kuchukua miaka 5 mpaka miaka 7. Lakini sasa tusisubiri hivyo tu, tuanzishe na hivi viwanda vidogo vidogo vile vile. Kwa hivyo hapo tutakuwa tumefikia lengo zuri zaidi.
Na kikubwa ambacho natarajia katika semina au mdahalo huu wa leo ni kujaribu kuweza kuelewa nafasi ya mwanamke katika swala zima la kupatikana kwa bajeti. Na pia ningependa kuuliza hili swali kama nitapata hiyo nafasi, niulize kwamba je, katika mgawanyiko wa bajeti ikishafika katika serikali za mitaa, je, kuna ushiriki upi wa wanawake kuweza kuaccess, yani kupata fungu lao, kwa sababu tunafahamu fika kwamba kuna pesa zimewekwa kwa ajili ya makundi mbalimbali ikiwemo vijana na wanawake. Kwa hiyo ningependa kujua je, mifumo hii inaendaje endaje ili mwanamke yule wa chini aweze kufikiwa na kitu hichi kikubwa ambacho kiukweli mara nyingi wengi wanakuwa hawana taarifa nacho.
Jina langu naitwa Selemani Bishagazi, ni mwanaharakati ngazi ya jamii na ni mshiriki wa semina za jinsia TGNP. Matarajio yangu kwa bajeti ya leo inayoelekea kusoma sasa hivi, natarajia nione mpango kazi wa utekelezaji wa elimu bure, kwa sababu kama ahadi zinavyosema za viongozi, kama sasa hivi tunavyosikia kwamba elimu itakuwa bure, lakini sijaona mpango kazi wa kuendeleza elimu bure. Lakini nategemea bajeti hii iende kutatua migogoro, kwa sababu migogoro imekuwa ikishusha sana uchumi. Mtu anafanya kazi miaka 9, unatokea mgogoro mmoja tu, wakulima wanaofanya kazi mifugo yake 40, 80 na katwa katwa kama ng'ombe wanauliwa, kama ni mashamba ya wakulima yanaswagwa tu na ng'ombe, tunaona migogoro inayosababisha uchumi unaposhuka wa kifamilia. Kwa hiyo mimi natarajia bajeti hii iende kuleta suluhu ya migogoro ambayo inarudisha nyuma maendeleo ya wananchi, lakini iende kutuambia tutatekelezaje mpango wa elimu bure. Ndio nachotarajia mimi.
Ningependa ili swala la bajeti yani liwe zaidi, yani kila sehemu iwe iko, yani kwa upande wa wanawake, watoto, walemavu, watoto wanaohitaji yani kitu kutoka kwenye serikali, yani iweze kuwa wote sawa. Na vile vile kuhusu swala la elimu, especially kwa watoto wa kike, yani bado yani liko chini zaidi. Kwa upande mzuri ukiangalia masomo ya advance, watoto wa kike wengi wanasoma mwisho darasa la saba, wengine wanashindwa kuendelea O level advance. Kwa hiyo yani budget ingebase zaidi katika kuwainua watoto wa kike katika masuala ya elimu.
Ni kuhakikisha bajeti inawezesha kwanza upatikanaji wa huduma za jamii kwa urahisi zaidi, kwa mfano upatikanaji wa maji safi na salama hasa kwa wale wanaoishi vijijini. Lakini pia matarajio yangu ni kwamba bajeti hii itawezesha wanawake ambao wengi ni maskini wameboreshewa miundombinu katika maeneo ya kilimo ili kusudi waweze kupata masoko Waweze kupata pembejeo ili waweze kuinua kiwango chao cha uchumi. Lakini pia nategemea watoto wa kike wa shule watapata miundombinu rahisi ya kuwawezesha kuendelea kukaa shuleni.
Tarajio langu bajeti ya mwaka huu, yani natarajia kwanza usafiri upunguzwe kuhusu nauli, kwa sababu mtu unakwenda mikoani unashindwa hata kubeba kifurushi cha chakula kutokana na hali ya usafiri umekuwa ngumu. Kwa hiyo usafiri kwa sisi walala hoi, hata ukienda shamba angalau unarudi na kitu, lakini kutokana na usafiri umekuwa juu sana, unashindwa hata kuleta hata kitu nyumbani. Hilo. Halafu nategemea kwenye pembejeo za kilimo angalau zipungue kutokana na nini? Kama ilivyozungumzwa, kilimo ni uti wa mgongo. Sasa kama ni kilimo ni uti wa mgongo, mtu usipokuwa na uti wa mgongo huwezi ukakaa chini. Na kilimo tunatakiwa kiwe juu ili watu tukidhi mahitaji yetu. Binadamu usipokula huna afya nzuri.
Matarajio yangu ya kwenye bajeti hii ni kwamba nione kwamba bajeti imewekwa kwa ajili ya maji sehemu mbalimbali huko vijijini, haswa haswa mashuleni na hospitali. Hatuna maji kabisa. Ukija kwenda kwenye mashule ya serikali hata zingine za private, hatuna maji kabisa. Watoto wa kike wanashindwa jinsi ya kujistiri wakiwa katika siku zao. Hii ni katika ninavyoongelea kuhusu mambo ya siku zao, ni project ambayo imeanza hivi karibuni na tumekuja kugundua kwamba wasichana wengi sana wanapata shida katika kujikidhi kwenye hayo mahitaji. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali kwamba kipindi hichi bajeti ya maji iwe nzuri ili wasichana hawa waweze kujikidhi. Na vile vile ningependa pia kushauri kwamba kwenye bajeti inayofuata kama wataweza kuweka na kipengele cha kuhusu mambo ya pedi kusaidia wasichana wa kike ili wanapoingia katika siku zao waweze kuingia shuleni na darasani vizuri bila kukatishwa masomo.
Matarajio yangu kwa bajeti hii, ninategemea kwamba Tanzania kama alivyoongea Mheshimiwa Rais kwamba tunategemea kuwa Tanzania ya viwanda, na ninategemea pia mategemeo yangu katika kwamba bajeti itakuwa imejiset sana katika maendeleo, katika elimu na pia katika afya. Au ni mategemeo yangu.
Vipi kuhusiana na masuala ya kijinsia, unahisi bajeti itakuwa imelenga zaidi
Ya, ninategemea pia itakuwa imelenga na imejikita kwa sababu mambo ya jinsia ni yapo katika nchi yetu na yanaendelea kuwepo. Kwa hiyo ninategemea kwamba itakuwa imejikita katika masuala hayo pia.
Okay, karibuni jamani kwenye session yetu ya mchana ambapo tutakuwa tunasikiliza kwa pamoja matangazo ya kutoka bungeni ambapo bajeti ya taifa inasomwa leo, na ndio maana tumejaribu kuifanya iwe ni siku special kwa sababu ni jambo muhimu na la kihistoria pia katika nchi yetu. Kwa hiyo tunawakaribisha wote kwa ambao tulikuwa nao tangia asubuhi. Kama mnavyoona mahadhi yetu mchana huu wa leo ni Swahili. Na tujivunie kuwa Waafrika, tujivunie kuwa Waswahili. Ndio maana unaona hata mahadhi yetu tumebadilisha kidogo na pia tunaruhusiwa kucheza bao hapo. Hebu tupeni demo kidogo. Kuna bao hapo, ukijisikia uko bored, sababu pia tunafahamu kwamba hotuba ni ndefu. Ukijisikia unahitaji kupata kupumzika kidogo, unaweza ukaingia hapo, unaweza ukacheza karata kimya kimya. Kuna bao hapa, wazee wa gahawa, gahawa itakuwepo. Kwa hiyo tunapenda mjisikie nyumbani, lakini pia mjisikie tofauti. Lakini zaidi ya yote tunapenda muweze kuona kwamba bajeti, je, inagusa yale maeneo muhimu ambayo tunataka yaguse hasa kwa Tanzania na makundi yaliyoko pembezoni. Kwa hiyo mazingira haya yawe ni ukumbusho wa je, masuala wewe kama Mswahili unajiona pale, Mswahili wa kawaida unajiona pale. Naona, na tukumbuke kwamba tunapofikiria jamvi, tunavyoona vikapu, hebu tumfikirie mama anayebeba kikapu, tufikirie jamvi, tufikirie wale watoto wa kawaida kabisa. Sawa eh? Hata maana hata vitu tulivyovileta hapa ni kashata, karanga, vitu vya kawaida. Hatujataka kuleta mavitu ya ajabu ajabu, sababu sisi tunaangalia Mtanzania wa kawaida, sio? Kwa hiyo naomba tusikilize kwa makini, na muda wote tangia sasa tunamtegemea kumpata Mheshimiwa Anna Mghwira.
Pamoja na mbunge kijana anaitwa Augustine Vuma. Kwa hiyo tunawasubiria, lakini hiyo haituzuii sisi kuendelea kutazama bajeti ikianza kusomwa. Kwanza wakafika kwa kuchelewa, lakini tutakuwa nao na wakifika tutaeleza ili pia tuweze kutambua uwepo wao. Na kwa sababu wabunge nao wanajiandaa sasa, ndio mambo yamekuwa moto moto, basi ndio maana tukasema sisi tuwe tumekaa ili watakapoingia tusianze kwa ndo tunaingia ndani. Tunahitaji utulivu, lakini pia ukichoka bao lipo hapa. Utaona kwenye meza yako kuna kadi inaonyesha maeneo ambayo tunategemea pia utatilia mkazo. Au uruhusiwi, yani sio kama uruhusiwi kusikiliza masuala mengine, utasikiliza, lakini kama meza mtajadili yale yanayogusa hasa yale ambayo yanajitokeza kwenye kadi ambayo imeandikwa hapa. Haya ni maeneo yetu muhimu ya vipaumbele. Kwa hiyo tunawakaribisha sana. Lakini tutagawa pia kadi za kuandika. Kama unahitaji karatasi, unahitaji vip card ya kuandika, tutakuwa nazo, lakini tutakuwa na majadiliano mafupi baada ya kumalizika kusoma kwa bajeti. Kwa hiyo ni lazima mtake note ya masuala ambayo mnaona ni muhimu kujadili.
Naomba kutoa hoja kwamba bunge lako tukufu lipokee, lijadili na kupitisha makadirio ya mapato na matumizi ya serikali kwa mwaka wa fedha 2016/17. Wakati Mheshimiwa Rais akifungua bunge hili tarehe 20 Novemba 2015, alibainisha maeneo yanayolalamikiwa sana na wananchi na alielekeza wizara, ofisi na taasisi husika zijipange ipasavyo kutatua malalamiko hayo kwa kushirikiana na wadau mbalimbali. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niseme tena kwamba mkazo mkuu wa bajeti hii ni kutekeleza azma ya serikali ya awamu ya tano ya kutatua kero za wananchi. Aidha, serikali itatekeleza azma ya kuendeleza viwanda ambavyo ndiyo msingi wa uchumi endelevu utakaowezesha taifa letu kufikia hali ya kipato cha kati na hali bora ya maisha ya wananchi walio wengi ifikapo mwaka 2025. Mheshimiwa Naibu Spika, kauli mbiu ya bajeti ya nchi wanachama za Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa mwaka 2016/17 ni kuongeza uzalishaji viwandani ili kupanua fursa za ajira. Kwa Kiingereza ni Industrial Growth for Job Creation. Kwa msingi huo, bajeti ya maendeleo ya mwaka 2016/17 imeongezwa kwa kiasi kikubwa na kufikia asilimia 40 ya bajeti yote. Narudia, bajeti ya maendeleo ya mwaka 2016/17 imeongezwa kwa kiasi kikubwa na kufikia asilimia 40 ya bajeti yote, tofauti na miaka yote ya nyuma ambapo ilikuwa wastani wa asilimia 25. Hii haijawahi kutokea. Bajeti hii pia inalenga kujenga mazingira mazuri ya kufanya biashara na kuwekeza ili kuvutia ushiriki wa wawekezaji wa ndani na wa nje katika kuendeleza viwanda na kilimo. Sasa nijielekeze kwenye bajeti ya mwaka 2016/17. Mheshimiwa Naibu Spika, shabaha za uchumi jumla katika kipindi cha mwaka 2016/17 ni kama ifuatavyo. Na nakisi katika urari wa mapato ya kawaida kuwa asilimia 7.9 ya pato la taifa mwaka 2015/16 na kupungua hadi asilimia 7.5 mwaka 2016/17 na kuwa na akiba ya fedha za kigeni kwa kiwango cha kukidhi mahitaji ya uagizaji wa bidhaa na huduma kutoka nje kwa kipindi kisichopungua miezi 4 mwezi Juni mwaka 2017. Bei za mafuta ya petroli katika soko la dunia, kuwepo kwa hali nzuri ya hewa nchini na katika nchi jirani. Nne, kuendelea kuimarika kwa viashiria vya uchumi jumla na maendeleo ya jamii kama vile pato la taifa, biashara ya nje, ujazi wa fedha. Mbili ni kuendelea kupanua wigo wa walipa kodi ikiwa ni pamoja na kurasimisha sekta isiyo rasmi ili iweze kuingia katika mfumo wa kodi. Nne ni kuimarisha ufuatiliaji wa mapato yanayokusanywa na taasisi na mamlaka mbalimbali za serikali.
Nne, kuendelea kuchukua hatua za kudhibiti na kupunguza misamaha ya kodi isiyo na tija. Serikali itaendelea kudhibiti utoaji misamaha ya kodi kwa taasisi za kidini na wawekezaji ili kuhakikisha inakuwa na tija kwa taifa. Na katika kutekeleza hili, serikali itafanya marekebisho ya sheria husika na kuhakikisha upatikanaji wa umeme wa hakika ili kuvutia sekta binafsi kuwekeza katika maeneo mbalimbali. Aidha, serikali itaendelea kupitia kodi, tozo na ada mbalimbali ili kuzipunguza au kuziondoa zile ambazo zinalalamikiwa na wananchi na wawekezaji wa ndani na nje. Miongoni mwa jitihada zitakazochukuliwa na serikali ni kuongeza ushiriki wa sekta binafsi katika uchumi, ni pamoja na kuboresha huduma za upatikanaji wa mikopo kwa sekta binafsi, kuimarisha soko la mitaji, kukuza utaratibu wa ubia kati ya sekta umma na sekta binafsi PPP, na kuboresha mazingira ya kufanya biashara kwa kuboresha miundombinu ya umeme, usafirishaji, maji, usambazaji wa gesi asili, mfumo wa kodi, kuweka vivutio mbalimbali, kuondoa urasimu usio lazima na kupambana na rushwa. Bajeti ya 2016/17 imezingatia mahitaji ya makundi haya hasa watoto wanaoishi katika mazingira hatarishi. Katika mwaka 2016/17 serikali imetenga shilingi bilioni 2.4 kwa ajili ya uboreshaji wa miundombinu ya makazi ya wazee na mahabusu ya watoto na chakula, dawa na mahitaji mengine ya watoto walio katika mazingira hatarishi. Katika mwaka 2016/17 serikali imetenga 5% ya mapato ya ndani ya kila halmashauri kwa ajili ya vijana. Aidha, shilingi bilioni 1 zimetengwa chini ya fungu 65 kwa ajili ya kuendeleza vijana. Katika bajeti ya 2016/17 serikali imetenga 5% ya mapato ya ndani ya kila halmashauri kwa ajili ya kuwezesha vikundi vya maendeleo vya wanawake katika halmashauri husika. Ili kuboresha kipato cha wafanyakazi, siku ya Mei Mosi, Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliagiza kiwango cha kodi ya mapato kwenye mishahara pay as you earn kipunguzwe kutoka 11% hadi 9% ili kupunguza makali ya maisha kwa wafanyakazi. Agizo hilo litaanza kutekelezwa Julai mosi 2016. Aidha, kuanzia mwaka ujao wa fedha, serikali itaanza kuwasilisha mchango wa mwajiri wa 0.5% ya mshahara kwenye mfuko wa fidia kwa wafanyakazi ili watumishi wa umma wapatapo ajali mahali pa kazi waweze kulipwa na mfuko. Kadhalika, serikali itaendelea kuboresha mazingira ya kuwezesha watumishi wake kujenga au kununua nyumba kupitia bodi ya mfuko wa mikopo ya nyumba kwa watumishi wa serikali pamoja na Watumishi Housing Company. Maendeleo yanataka usimamizi makini wa utekelezaji. Hivyo maendeleo yanataka hatua kali za kumwajibisha yeyote anayekwamisha na kuhujumu juhudi zetu kwa kutotimiza wajibu, kwa uzembe, rushwa, ubadhirifu. Yafaa hawa washughulikiwe. Maendeleo yanahitaji kujinyima au kujitoa, yani sacrifice. Na kwa maana hiyo yafaa Watanzania tujitafakari juu ya kujengeka kwa utamaduni wa kuchangishana michango mingi ya sherehe za anasa na badala yake tujielekeze kusaidiana katika masuala ya maendeleo kama ada za shule, gharama za matibabu na kadhalika. Thubutu, boldness, na kujiamini, self confidence, na hatimaye kuamua kujitegemea. Mheshimiwa Naibu Spika, niruhusu pia niseme juu ya utegemezi kwa misaada kutoka kwa wahisani. Tangu uhuru, wafadhili wameendelea kutupatia misaada ambayo imetoa mchango mkubwa katika maendeleo ya taifa.
Nashukuru jamani, nafikiri tumeona bajeti ambayo itatuongoza kwa kipindi cha miezi 12 inayokuja, na Dada Gloria ataendelea Lakini ningependa nitambulishe tu wageni ambao wamejiunga na sisi kwenye mjadala huu. Tunaye mheshimiwa mgombea wa urais mwaka 2015, mwanamke pekee jasiri ambaye alitoa changamoto ya kutosha tu mwaka 2015 katika mchakato wa kugombea urais. Kwa kama tunasema kwamba wanawake marais wanazidi kuongezeka, kwa hiyo tuna imani kwamba kuna siku Tanzania tukiamua tutakuwa na rais mwanamke. Kwa hiyo ni mwanamke wa shoka. Dada, naomba usimame. Lakini vile vile nafikiri tuna watu ambao wametoka Mbeya, wengine Morogoro, wengine mmeshawahi kumuona, wengine hamjamuona, lakini huyu ni dada anaitwa Anna Mghwira ambaye alikuwa ni mgombea urais kwa kupitia kwa tiketi ya ACT Wazalendo, ambaye alishika namba ya 3. Alitoa changamoto ya kutosha. Kwa hiyo 2020 tukae mkao wa kula. Lakini pia tuna wengine ambao wako na sisi wanaotoka taasisi mbalimbali, na tuna dada wanatoka TAMWA, dada Gladys, lakini tuna wengine pia wametoka taasisi nyingine ambao labda sijaweza kuwafahamu vizuri na kuwataja. Naomba kama sijakutaja usifikirie kwamba nimekuacha, lakini tunawakaribisha wote waliotoka kwenye taasisi mbalimbali na wale ambao wametoka kwenye vikundi vya kijamii na vyuo vikuu ambao wamejiunga na sisi. Karibuni sana. Na dada Anna yeye atazungumza kidogo kwamba ameionaje budget, atatoa mawazo yake, afu na sisi tutaendelea na mjadala.
Tumesikia, tumeona, kwa hiyo tunataka tuje tusikie sasa kwamba nini sasa wewe umekereketwa nini na hujakereketwa na nini, umefurahishwa na nini na hujafurahishwa na nini na umefurahishwa na kitu gani. Lakini pia kwa sababu ndani kumekuwa na baridi, tumekuwa tukiendelea kunywa chai, lakini ili tuweze pia kuamka kidogo, maana inawezekana tulikuwa tumesikiza kwa muda mrefu, tunahitaji kidogo akili slow down kidogo kwa dakika chache. Tunataka nimkaribishe Bitalaka atuweze kutupa ushairi mfupi kwanza, alafu tutaendelea na ratiba. Na kama Dada alivyosema, tumepata marafiki wetu ambao ni waandishi wa habari kutoka kituo cha ITV ambao wameomba kurusha baadhi ya wachangiaji katika mjadala huu live. Kwa maana yake hata tunavyoongea sasa hivi, wakianza kuchangia tutatune ITV, kwa hiyo tutakuwa tunawaona moja kwa moja wachangiaji watano ambao wataongea, alafu baada hapo tutaendelea na ratiba yetu kama kawaida.
Bismillahi, naanza kwa kumuomba jalia nipate kuzungumza yale nitayojaliwa. Bajeti imetukwaza wananchi tunalia, kwa sisi walalahoi bajeti hii ni ngumu. Usafiri kupandisha hii tumeshaumia, kwani hali inatisha kila pembe ya dunia. Bidhaa zimepandishwa hatari kusimulia, kwa sisi walalahoi bajeti hii ni ngumu. Haya shime wananchi, bajeti tufuatilie, kwani huu si wakati wa kukaa tutulie, ni kufanya harakati ya kwetu wayasikie. Kwa sisi walalahoi bajeti hii ni ngumu. Viongozi wa mtaa wananchi tuiteni, bajeti mnapokaa nasi tushirikisheni, tupate kuyapangia yale yaliyo muhimu. Kwa sisi walalahoi bajeti hii ni ngumu. Ya mtaa tukipanga kata hadi TAMISEMI, ikifika kwa walengwa huko juu kileleni, na hao ndio mabingwa wa kupanga pangueni. Kwa sisi walalahoi bajeti hii ni ngumu.
Enda kwenye Wachangiaji wale watano ambao mkaka wa ITV atakuwa na anawachukua.
Ukiangalia bajeti ya maendeleo, tukiangalia kwa tarakimu, ni bajeti ambayo ni kubwa na ni ya kihistoria kidogo kwa sababu imeongezeka. Lakini kikubwa ambacho najiuliza sana kwamba je, hii bajeti ilivyopangwa inavutia, lakini je, kweli hela itatoka kwa wakati uliotakiwa? Nikiangalia vyanzo vya mapato sijaona sana kitu ambacho kitaweza kweli kutupa mapato na tutaweza kupata hiyo bajeti kikamilifu na itolewe kwa wakati na utekelezaji kwa wakati.
Bajeti sasa tunaifikiria vizuri. Mimi naomba tuangalie mambo mawili matatu. La kwanza ni hili la kusema kwamba uchumi unakuwa kwa 7%. Uchumi unaokuwa kwa 7% ni uchumi mkubwa. Sisi tunazungumzia maendeleo ya uchumi na sio uchumi kukua. Kwa hiyo naomba tuwe makini na hiyo kwamba tunapoambiwa uchumi unakuwa na maendeleo ya kiuchumi, je, yanafanana? Sisi hapa wengi ni akina mama na vijana. Sisi ndio tunaoathirika na uchumi usiokuwa au maendeleo ya kiuchumi yasiyokuwa. Je, uchumi huu unaokuwa na kuendana na bajeti hii iliyopangwa utatukwamua sisi akina mama na watoto wetu? Je, mimi mama lishe nitapata mahali bora pa kufanya biashara yangu? Je, mimi kijana ambaye sasa hivi ninajikimu kwa kuendesha bodaboda au angalau wa bodaboda hajui atapona atabaki, lakini angalau ana kitu kinamuingizia kwa siku. Mimi nisiye na kingine, nimemaliza shule ya vidato vinavyotakiwa, chuo kinachotakiwa, lakini hakuna ajira.
Mimi naipongeza hii bajeti kwa kuitoa vizuri, kwa sehemu inapongezwa kwa sababu hakuna mwaka uliotoa bajeti kama mwaka huu kwamba imeturidhisha hata sisi wananchi. Lakini mimi niko pale kwenye idadi ya watoto wanaopata mimba utotoni kutoka asilimia 25 mpaka 27. Kwa kweli asilimia 4 zile ni nyingi sana. Je, serikali sasa kama imetenga hiyo bajeti inafanyeje kuhusu hao watoto wanaopata mimba utotoni?
Tumeona masuala ya kisekta, lakini pia tumeona masuala mengine ambayo ni mtambuka, masuala ya makundi maalum, tumeona masuala ya miundombinu, jinsi ambavyo yalivyogusiwa katika hiyo hotuba ya bajeti, lakini pia tumeona masuala mengi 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 ambayo mengine tunaweza tukaendelea kuyaibua tunapojadili katika vikao vyetu. Kwa hiyo nataka nitoe kadi ambazo mtajadiliana kidogo tu kwenye meza yenu na mtajaribu kuangalia masuala ya jumla, lakini pia mtagusia yale masuala ambayo yanahusiana na ile sekta ambayo iko kwenye meza yako. Mtatupa swala ambalo unahisi limekufurahisha sana. Kama kikundi mnaweza mkatuambia masuala ambayo yamewafurahisha sana katika kadi hii ya blue, mkijadiliana mtaliweka hapo. Kadi ya pili ambayo ni nyeupe, inasema jambo ambalo nafikiri halijawafurahisha sana. Alafu kadi ya tatu, nini kifanyike juu ya hayo ambayo nafikiri halijawafurahisha sana. Tumeona masuala mengine ya kuwepo bajeti ndogo ya maji. Tumeona swala la kuonekana uchumi kukua, lakini ambao hauendani na uhalisia wa wananchi wa kawaida. Mjadala mfupi kidogo tu kuhusiana na haya yote ambayo tumeyasema. Tumesikia wenzetu walichokisema, Mavulupa amepresent vitu mbalimbali. Kwa nini wewe unasema?
Asilimia 8 mpaka 12. Sasa hivi sisi tuko kwenye 7, ilikuwa ni 8 mpaka 12. Kwa hiyo ina maana bado tuko nyuma na miaka iliyobaki ni michache zaidi. Tuna miaka 10 tu tufikie huo uchumi wakati unaotakiwa. Kwa hiyo sasa hivi ninachokiona ni kwamba kama ni mtoto ambaye anatakiwa sasa aende
Hatua kwa hatua ili aweze kutembea, inabidi aharakishwe ili atembee haraka haraka, kwa sababu tushapoteza muda wa kutosha. Lakini jinsi tunavyoona kwamba tunavyorudisha, kwa mfano makampuni ya simu yanaambiwa kwamba kodi sio yule anayepokea na yule anayetuma. Najua mara nyingi hiyo kodi inarudishwa kwa yule mtu ambaye kwa sisi yani. Kwa makampuni wanakuwa na, sielewi kwamba ni ujanja au vipi, lakini unakuta zile kodi zinazoongezewa zinarudishiwa mlaji. Mwenye nyumba akipandishiwa kodi, kusipokuwa na utaratibu wa kustandardize kwamba vyumba viwe bei gani, wewe mwenye chumba, mkodishaji chumba au nyumba, utailipa ile kodi ya yeye anayetakiwa kulipa.
Kuchukulia mfano huo wa elimu, hiyo budget ya bilioni 1 na point something ndio pesa waliopewa elimu. Humo ndani yake kuna elimu bure. Tukumbuke kunahitajika madawati, kunahitajika majengo ya shule, kunahitajika malipo ya walimu, kunahitajika vitabu kama alivyosema. Amesema pia kwenye mashule kutakuwa na vyakula, kasema. Umeona bwana, kasema kuna kulipia mitihani. Hiyo kaongelea in general. Tukumbuke hizi shule zinatofautiana, kuna primary, kuna secondary, kuna chuo. Je, hawa wote watakidhi hiyo bajeti? Kaongelea na hayo matundu ya choo. Mfano mdogo, yalitengenezwa matundu ya mashimo 10 pale Umoja shule ya msingi, yaligharimu shilingi milioni 20. Milioni 20. Tuna shule ngapi zitakazohitaji matundu kama hayo?
Hivi kwa siku bajeti itasoma tutasema yes. Nachokoza tu jamani. Sasa kaka, pata ni comment yako ya mwisho alafu tuingie kwenye kupokea points za nini kifanyike ili tuweze kufunga, sababu lengo lilikuwa tumalize saa 1:30 kamili.
Kwenye elimu wametenga hela ni nzuri kwamba inaweza ikasaidia, lakini hatujajua sasa kwamba kwa ufuatiliaji kwamba kweli itaenda sawa. Kama watafuatilia vizuri kwenye elimu kwa ongezeko hili, kwa sababu imetengewa zaidi ya trilioni 4.77. Kama itaenda hivi nafikiri inaweza ikasaidia, ila sasa hatujajua wamejipanga namna gani kuondoa hii adha ya madawati, kama tulivyosikia kwamba huko wenzetu wa Shinyanga mpaka leo hii wanachangishwa hela ya madawati. Kwa hiyo sasa hii inawezekana kwa namna moja ama nyingine ikatoka kwenye elimu bure, lakini ikawa ni kuchangishana, lakini ikabaki pale tu kwamba wanachangia elimu.
Kwa hiyo bado tunaendelea kuona kwamba pamoja na kwamba tunategemea kupata amani, lakini kwa kuwa hakuna mazungumzo yoyote yanayohusiana na katiba mpya, kuna swala zima pia la masuala ya ukatili kuendelea, kuna masuala mazima ya udhalilishaji na ule ubebwaji wa yale masuala yetu kama wanawake yatakuwa tena hayana nafasi, kwa sababu kwa kipindi chote cha utawala bora ambao tunautarajia uwepo, nafikiri hautakuwepo kama vile tulivyoutamani, kwa sababu hakuna ambacho kimeongelewa.
La kwanza tulisema kwamba serikali kuainisha vipaumbele vyake katika hotuba ya bajeti, hasa masuala ya kijamii. Yaani serikali inatakiwa ni ifafanue zaidi. Kwa mfano hapa tumeona bajeti lakini bado kila mtu anabaki yani na mafumbo. Mbona kwenye swala hili haijaelezewa vizuri? Kwa hiyo bajeti ijayo serikali inatakiwa ni yani ifafanue zaidi mambo yake basi. Ya pili nasema kwamba serikali ihakikishe kwamba fedha zilizotengwa kwa shughuli za kimaendeleo zinafika kwa wakati. Yaani katika zile sekta ambazo wameziainisha hapo, fedha zifike kwa wakati ili utekelezaji uanze.
Kama tunavyofahamu, kilimo ndio uti wa mgongo wa nchi yetu, na tumeweza kuja na mapendekezo mawili matatu ya nini kifanyike katika sekta ya kilimo kulingana na bajeti hii iliyotoka. Kuna jambo la kwanza ni kujengea uwezo vyuo mbalimbali vya kilimo. Tunafahamu kwamba miundombinu ipo, vyuo vipo, lakini je, vina uwezo wa kutosha wa kuweza kukidhi mahitaji ya kilimo? Tumeambiwa tunahitaji maafisa ugani waweze kufika katika mashamba mbalimbali, mabwana shamba. Je, tuna vyuo vyenye uwezo wa kutosha vya kuweza kutoa hao watu waweze kwenda kufikia maeneo husika? Tunahitaji uwepo uanzishwaji wa mashamba darasa kwa wingi zaidi. Kama ni wafuatiliaji wazuri tunaweza tukawa tunafahamu kwamba kuna shamba darasa limeanzishwa Mara, lakini kwa kweli mimi kama mimi nafahamu lipo moja tu. Sasa pateni picha, vuteni taswira ya Tanzania ilivyo, alafu tuna shamba moja. Hivi kweli vijana wetu tutawajengea wapi uwezo? Kwa hiyo tunahitaji practical learning kupitia mashamba darasa. Tunahitaji kuvipa uwezo viwanda vya kutengeneza mbegu na mbolea.
Kuna mkakati wa kujenga kiwanda maalum cha kutengeneza mbegu. Mimi kama mimi nimefanya utafiti kijijini ambapo wakulima wanalalamika kwamba wanauziwa mbegu feki. Kweli Watanzania tumefikia hapa, tunauziwa mbegu feki. Mtu anapanda eka 10 za viazi, hamna mazao. Watu wanapata mbegu zile za mahindi hazitoi matunda. Kwa nini? Sisi tuna uwezo wa kupata nini viwanda vyetu vyenyewe. Kuna kiwanda kipo Arusha, basi kiongezewe nini? Kiongezewe nguvu zaidi, kiweze kusupply kwa wingi, yani kiweze kukidhi mahitaji.
Nini kifanyike? Sisi wa hapa tulitamani itungwe sheria kuwafilisi wahujumu uchumi, lakini
Kutungwe sheria ya kuwafilisi wahujumu uchumi.
uchumi, lakini sisi tuna serikali isilipe deni ya MSD kabla ya kujua yale madawa hewa yale. Kwa nini haraka sana? Kwa nini deni hili kwa nini ilipo wakati hawa kuna madawa hewa huko?
Hii bajeti inatekelezwa kwa 100%. Bajeti ni lazima iangalie wananchi wa maisha ya kawaida. Mathalan, tumekuja kuona kwamba hii bajeti ya saizi imeangalia wananchi wa hali ya juu. Mwananchi wa hali ya chini bado hajaangaliwa kwa 100%, bado ana fursa za kutosha ambazo yeye mwenyewe zinaweza zikamwezesha kuweza kutengeneza maisha ambayo serikali imejiwekea malengo ya kuwa na uchumi wa kati. Jambo la pili, kutotegemea nchi za nje, nchi wahisani. Mathalani kama serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema kwamba katika bajeti yetu hatutategemea zaidi nchi wahisani, kuwategemea wawekezaji, kuwategemea wadau wa maendeleo, kwamba sasa ifike mahala nchi ianze kujitegemea kwa kutumia maliasili, mathalani gesi, madini na kadhalika.
Sema ukweli, swala la uwajibikaji linatushukia sisi. Inawezekana tulikuwa na kipindi cha kupumzika, tulikuwa na kipindi cha holiday, kila mmoja anataka afanye fanye hivi, afanye fanye hivi, atoke. Lakini sasa hivi turudi kwenye mstari basi, kila mmoja asimame kwenye nafasi yake, tuwajibike. Na kikubwa zaidi, tusigeuze vitu kama bajeti siasa. Yaani tutenge kabisa siasa na maendeleo, kwa sababu Tanzania tumefika wakati kila kitu ni siasa. Hata kama kitu ni kizuri, basi kwa sababu hakijasemwa na mtu wangu, mimi sikitaki. Kwa hiyo tunaposimama wananchi wa Tanzania kwenye maendeleo, tusimame kwenye maendeleo, tuache kugeuza kila kitu siasa. Afya za watu tumegeuza siasa, elimu tumegeuza siasa, kila kitu tunageuza siasa. Tubadilishe mawazo. Tukishabadilika mitizamo na mawazo sisi wenyewe kama wananchi, tutaisukuma hii nchi mbele sana. Tuache siasa kwenye kila kitu.
Kesho iwe siku ya watu kuipitia tena bajeti na kuielewa kwa undani. Kuelewa na kutofautisha tunaposema uchumi unakuwa wakati maisha yanashuka, tunamaanisha nini? Na kwetu sisi binafsi inatugusa namna gani? Inagusa vipi makundi mengine maalum ya jamii? Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili ambalo limetamkwa kwenye hii bajeti ni kwamba Tanzania inategemewa kuwa kama vile kitivo cha uchumi wa ukanda huu wa Afrika Mashariki. Angalia Kenya waliko na sisi, ni kwamba ina maana tutawazidi Kenya, tuingie sisi kuongoza uchumi wa Afrika Mashariki. Hebu itazame Tanzania jinsi ilivyo. Tuna uwezekano wa kufika huko, pengine ni njozi nzuri, lakini tutafika na tunafikaje kulingana na mazingira ambayo tuko sasa hivi. Bajeti kupelekwa kwa wakati ni jambo la msingi sana. Tunaweza kuwa na bajeti nzuri, imepangwa vizuri na pengine fedha zipo, lakini haitaenda kwa wakati. Fedha zote zinawekwa hazina, jinsi zinavyogawanywa kutoka hazina kwenda mpaka kwenye serikali za mitaa, yaani ni mzigo mkali sana hapa. Tabia yetu sisi kama uendeshaji kwenye serikali ni wa kukatakata bajeti zinazopendekezwa na watu wa chini yetu bila kujali kama hii ina athari gani kwenye maisha yao. Lakini pia tuangalie tutakapokuwa tunaisoma kwa upya kesho, tuangalie demokrasia inayotumika kufikia kiwango cha bajeti. Hivi ni kwamba imetokana na maoni ya sisi watu huku vijijini na mitaani, au wametengeneza tu wenyewe, wamekaa tu wakasema tunataka hiki, tunataka hiki. Miaka ya nyuma tumetumia fedha nyingi sana kutengeneza ile mipango ya maendeleo na kuweka bajeti zake. Baada ya kumaliza zikawekwa kapuni, watu wanaendelea na maisha yao, Kila waziri anayekuja anatengeneza bajeti yake haina muono wa kitaifa. Tunahitaji muono wa kitaifa kwenye bajeti. Wamejitahidi kuongeza matarakimu, lakini trilioni 29 wakati deni la taifa ni trilioni 41. Unaona? Tunalipaje deni? Haya, hilo swali la kwanza. La pili, deni hili limetokana na nini? Je, ni deni kweli ama tulienda kukopa watu wakachukua wakaingiza mfukoni, alafu sisi tunaendelea kulipa? Na sisi tunalipa kupitia hizi bei za sukari zisizoshuka, bei za mafuta zisizopungua na bei za bidhaa zingine ambazo zimeongezewa ushuru mpaka soda, ambayo ndio huwa tunawafurahishia watoto, au sio? Kwa hiyo kuna tatizo kidogo hapo, tuangalie. Vyanzo vya mapato makubwa havijaainishwa.
Leo. But to acknowledge kwamba tumejaribu kufanya kitu ambacho ni tofauti, ambacho kidogo kinabeba mahali fulani. Kwa hiyo mpasho wa kwanza naomba na Sangayo tupatie mpasho ambao pia una take into account kwamba mheshimiwa tuko naye hapa. Alafu wa pili huo utakubali tu mheshimiwa kwamba naye awe kama sisi kidogo leo, alafu tutapasha naye. Ndio utauongoza mie mwenyewe.
Asante. Sasa kwa vile naona hapa tuko 1, 2, 3, tuko makundi matano, tutapasha, tunatoka 5 tunarudi nyuma mpaka 1, kwamba tulikuwa makundi matano, sasa hivi tumekuwa kundi hili moja. Kwa hiyo tutaanza 5, 4, 3, 2, 1. Haya, pasha pasha pasha. Nikisema tuanze, tunaanza wote na 5. Pasha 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 pasha, tuanze.
Nashukuru sana jamani, nashukuru sana. Nafikiri tumeondoka tukiwa na furaha zaidi, na ndio lengo letu pia, ili bajeti iweze kutunufaisha sisi na jamii nzima kwa ujumla. Na matangazo machache kwa kuendelea kuchagiza mjadala huu. Tumepata nafasi ya ITV kesho kwenye malumbano ya hoja. Kwa baadhi yetu hapa tunaomba kesho mshirikiane na sisi kwenye malumbano ya hoja. Mada ni bajeti hii hii. Lakini pia tuna kipima joto siku ya Jumatatu, siku ya Ijumaa. Kwa tunaomba pia mtakaokuwa majumbani huko muweze kufuatilia, mwite kaka, dada, rafiki, muweze kujumuika pamoja na kuweza kusikia mjadala unaoendelea ili uweze kusaidia zaidi kuweza kutaka bajeti ya wananchi ambayo tunaitaka. Lakini pia mwisho ningependa kuomba wale ambao tulishiriki kwenye kundi la asubuhi tuweze kukutana wachache. Nafikiri kila kituo cha taarifa na maarifa mmoja na GDSS wawili, tuweze kukusanya mawazo haya ambayo tumeyajadili ili tuweze kumalizia tamko ambalo tutalitoa kesho asubuhi. Lakini pia napenda kualika wote wote kesho asubuhi saa 2:30 tutakutana hapa. Tutafanya usajili saa 3 kamili tutakuwa na matembezi. Tutakuwa na matembezi, tutaanzia pale getini, tutakuja kuzunguka mara mbili kwenye uwanja wetu huu. Kuna mabango ambayo tumeandaa pia ya kuweza kuonyesha ujumbe na kujenga tafakari kubwa juu ya mambo haya ambayo yamejitokeza.
Wanawake wote hongera, haki ya kiutani na ajenda yetu ya ukombozi wetu kimapinduzi. Wanaume wote sikia, haki ya kumiliki rasilimali zetu ni haki yetu sote tunaidai. Haki ya kumiliki rasilimali zetu ni haki yetu sote tunaidai. Kwa hamsini tunaidai. Haki ya kumiliki na 50 kwa hamsini tunaidai.
Wanaume wote
sikia, haki ya kumiliki rasilimali zetu ni haki yetu sote tunaidai. Haki ya kumiliki rasilimali zetu. Sikia, haki ya kumiliki rasilimali
Zaidi kwa sekta binafsi na wafanyabiashara wakubwa kuliko Watanzania wengi na wazalishaji wadogo ambao ndio walipa kodi wakubwa. Pia bajeti imetambua changamoto za makundi maalum ikiwa ni pamoja na wanawake. Fedha zinazotolewa kwa wanawake ni za mikopo. Tunashauri fedha zitolewe kama ruzuku ili kupunguza mzigo wa madeni kwa wanawake na vijana. Tunatoa angalizo kwa utaratibu wa uwekwe wazi namna mfumo wa mgawanyo wa fedha hizo kwa haki na usawa bila kujali itikadi za vyama. Maudhui ya jumla ya bajeti. Bajeti ya 2016/17, matumizi ya kawaida ni shilingi 17,719.1 bilioni, ikiwa ni sawa ya ongezeko la asilimia 6.4 ukilinganisha na mwaka 2015/16 ambapo ilikuwa ni shilingi 16,576.4 bilioni, sawa na asilimia 74.3. Wakati shughuli za maendeleo zilipangiwa shilingi 5.76 sawa na asilimia 25.9. Kwa matumizi ya maendeleo ya mwaka 2016/17 imevunja rekodi kwa ongezeko la asilimia 49.9 kutoka 5,919.1 bilioni 2015/16 mpaka 11,820.5 bilioni. Hii ni hatua ya kupongeza. Hii ni sawa na asilimia 40 ya bajeti yote kubwa zaidi. Kati ya hizo fedha shilingi trilioni 8,702.7 sawa na asilimia 73 ya fedha zote za maendeleo ni fedha za ndani. Ongezeko hili ni la kwanza katika historia ya Tanzania. Tunatarajia kwamba endapo pesa hizo zitatumika vizuri, zitaweza kuwanufaisha wanawake na wanaume maskini. Deni la taifa. Deni la taifa linaendelea kuongezeka. Mfano, mwaka 2013 lilikuwa shilingi 25.8.3 bilioni. Mpaka Juni 2014 lilifikia shilingi 30,892.8 bilioni. Wakati Februari 2016 lilifikia 41,853.9 bilioni. Deni la taifa limeongezeka kwa zaidi ya asilimia 4. Ingawa serikali inadai kuwa deni la taifa ni himilivu kwa kutumia vigezo vya kimataifa, hivyo serikali itaendelea kukopa kwa uangalifu.
Vipaumbele vya bajeti. Bajeti ina vipaumbele vikuu vinne ikiwa ni pamoja na: cha kwanza, viwanda vya kukuza uchumi na ujenzi wa msingi wa uchumi wa viwanda. Kipaumbele cha pili, kufungamanisha maendeleo ya uchumi na rasilimali watu. Kipaumbele cha tatu, mazingira wezeshi kwa uendeshaji biashara na uwekezaji. Kipaumbele cha nne, usimamizi wa utekelezaji wa mpango. Ili kufikia malengo hayo, mikakati itakayotumika ni pamoja na kuhamasisha wawekezaji na sekta binafsi kuwekeza katika viwanda na maeneo mbalimbali nchini, hususani kupitia mfumo wa ubia baina ya serikali na sekta binafsi PPP, kuondoa vikwazo kwa kuimarisha mazingira ya uwekezaji na kufanya biashara, na kuimarisha usimamizi, ufuatiliaji na tathmini ya utekelezaji wa mpango. Vipaumbele hivyo vya serikali ni wazi kwamba havimlengi mtu wa pembezoni na badala yake tunawalenga wawekezaji wakubwa na kuwaacha maskini pembeni. Kutokana na hali hii, bajeti hii haitamwezesha Mtanzania mwanamke na mwanamume maskini kuwa na maisha bora hata kama uchumi utakuwa. Madai. Kutokana na uchambuzi ulioainishwa hapa juu, tunadai yafuatayo. Moja, kuwepo mfumo shirikishi na endelevu katika kutengeneza na kufuatilia utekelezaji wa bajeti ya taifa na serikali za mitaa kwa kuzingatia vipaumbele vya wananchi, wanawake na wanaume na makundi yaliyoko pembezoni. Misamaha ya kodi katika kilimo ilenge kuwanufaisha wakulima wadogo na sio wawekezaji wakubwa.
Kawaida kabisa. Kwa hiyo inapotoka kusomwa, mwananchi lazima aangalie kwamba je, kile kipaumbele changu, ile kero yangu iko kwenye bajeti hiyo? Inahitaji utaalamu.
Mwananchi anaangalia kwamba hiyo bajeti inamhusu yeye au haimhusu. Tunaamini kwamba bajeti ni kwa ajili ya wananchi. Lakini kingine ni kwamba hii Wizara ya Afya, tukumbuke kwamba imeunganishwa wizara. Ukiangalia kuna masuala ya afya, kuna masuala ya jinsia, kuna masuala ya wazee, kuna masuala ya watoto. Kwa hiyo tunapoichukulia tu kwamba imeongezeka, tujue kwamba sio wizara moja ile tena kama tulivyokuwa tumezoea. Kwa hiyo ni sisi lazima tunatoa sauti zetu, tunashauri, tunatoa maangalizo kuhusu bajeti, ili pale tunapoona kwamba haijakaa sawa, ili irekebishwe, ili iweze kukidhi mahitaji ya wananchi, hususan wanawake na makundi yaliyoko pembezoni. Kwa hiyo kuona ukubwa wa bajeti ya Wizara ya Afya, tukumbuke kwamba wizara zimeunganishwa sana. Kwa hiyo hiyo isitufanye kwamba tukaona kwamba oh, hii bajeti ni kubwa sana. Ni tuangalie zile wizara, masuala ya jinsia yenyewe ni mtambuka, yanakata kila sekta. Tukiangalia masuala ya afya ni masuala mazito sana katika jamii, masuala ya wanawake, masuala ya watoto, masuala ya wazee. Kwa hiyo ndio maana tunazungumza hivi.
Tukuona kwamba mahoteli makubwa yanakuwaje, makampuni ya simu, makampuni makubwa tukuona. Imeangalia wananchi wanyonge, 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 wanyonge. Tunahitaji bajeti ambayo inaweza ikaangalia pande zote mbili. Kama kubanwa tubanwe wanyonge na wabanwe mabonyenye. Kama kunyanyaswa tunyanyaswe wote, kama kutetewa tutetewe wote, lakini sio tunabanwa sisi peke yetu.
Asante msafiri. Asante sana.
Asanteni sana.
Nimemuelewa, ila anatakiwa labda kuongezewa kitu kidogo. Hivi nahitaji mtaalamu wa kukaa naye hapa, mimi mwananchi wa kawaida nilivyosikia tu kwamba mitumba itapandishwa kodi, nitafute mtaalamu kwamba blouse 5,000 nitanunua shilingi 10,000. Kuna haja kutafuta mtaalamu kweli? Lakini kuna haja ya kutafuta mtaalamu. Bajeti ya Wizara ya Fedha naambiwa italipa deni la MSD zaidi ya bilioni ngapi, na wewe nafikiri umesikia. Sasa kama hii bajeti humu tunalipa madeni, sasa natakiwa mtaalamu kwamba hii bajeti kuna itapungua tu kabla haijaenda kutumika, kwa sababu na sijaambiwa kwamba nahitaji mtaalamu kuambia kwamba sijaambiwa kwamba madawa hewa yale yaliyotoka MSD sijui yaliishia wapi. Na yenyewe nahitaji, lakini hivi nahitaji mtaalamu kujua kwamba tunakwenda kwenye serikali ya viwanda, wakati yule anayetakiwa kutupa teknolojia ndiye anayefaidika na sisi kutokuwa na viwanda. Hapo nahitaji mtaalamu kweli kwamba kama nanunua teknolojia China, nanunua teknolojia wakati China anafaidika kuuza bidhaa zake hapa, atanipa teknolojia kweli? Kwa hiyo sijui kama hapa lakini nahitaji mtaalamu kujua kumwona waziri wa fedha mwishoni analalamika, tumechoka kuona wanafunzi wanagombania matundu ya vyoo. Yaani hiyo na yenyewe nahitaji mtaalamu kwamba mimi niko Kipunguni shule na matundu matatu, na yenyewe kulalamika tu kwa waziri nionekane mtaalamu kusema alilalamika, si atatuaje hili tatizo. Lakini mwisho nahitaji mtaalamu kuona bajeti iliongelewa soda, soda, vitu vya kuongelewa na halmashauri visoda. Sisi tulitaka mtu hapa, sijui kama nahitaji mtaalamu kuuliza kwamba nataka nione madini, nione gesi, nione mafuta, nione watu waliofilisi nchi, inatungwa sheria ipi ya kuwafilisi. Sasa nahitaji mtaalamu kweli au nahitaji mtaalamu wa kutenga mabilioni kujenga mahakama ya mafisadi?
Naomba tuelewane vitu vichache, wajibu wetu kama wananchi na wajibu wa watu wengine. Na naanza na la Wizara ya Afya. Wizara ya Afya tumeridhia mikataba Abuja Declaration 15%. Sisi hiyo ndio tunaiangalia kwamba tutakapofikia wakati, kwa sababu tumeridhia, tutakapofikia 15% ya budget kwenye afya tutasema sasa tumefika. Kwa hiyo ndio maana tunasema bado. Huo ndio msingi. La kusema milioni 50, wenzetu waliotoka Mbeya, Shinyanga wapo. Nikitolea mfano vijiji vya Mwaweja kata, nikienda Igale, ni watu wengi sana. Ukiambiwa ni kijiji kwanza ni kata, zinakuwa na watu wengi sana. Milioni 50 si hela nyingi. Kwa hiyo ndio maana tunasema kwamba hizi milioni 50 ingetakiwa ziongezeke. Tukiangalia wanawake ni asilimia 51 ya wananchi wa Tanzania. Kwa hiyo ni nguvu kazi kubwa sana ya Tanzania. Na ukimwezesha mwanamke, jamani, umeiwezesha familia, umewezesha jamii, umewezesha taifa. Kwa hiyo ndio maana tunasema kwamba kama tunazungumzia maendeleo ya watu, tuwawezeshe wanawake, tutaona.